Bay County. Now, Gatundu North MP Elijah Njoroge Kururia has joined his constituents in rejecting plans by the government to build another dam in the area. Now, Ndarugu Dam has been planned to be built at Gatei, Mwimwito, Kanjugu, Gaithati and other villages less than 5 kilometers from where the 24 billion shillings dam was put up. Now, Kururia, who spoke during a meeting to plan for public participation forums organized by Athi Water Services, took issue with the government for sidelining the area in other development projects. Now, he singled out that the constituency has for decades suffered from deplorable roads, low electricity connections, among other developments that the government has ignored to deliver to locals.
The ayes have it.
Hii demu inakuja hapa, ukweli inanidhuru kwa sababu kuna ingine imejengwa pale Karimenu, na ukweli kutoka hiyo ijengwe, homa haiishi. Tunaendelea kuwa na homa kali sana, tunakunywa madawa, homa haiishi, wiki moja inarudi tena. Na sasa naona tukitolewa hapa na ndio kwetu, sasa tutaenda wapi?
Tungeonelea kwamba hili bwawa linafaa kujengwa maeneo ya pande za juu. Tuna msitu, tuna shamba kubwa la serikali ambalo linaweza kutengezwa badala ya kuwahamisha wenyeji hawa na kuharibu na kumaliza miradi yetu. Tena tunaona kwamba kwa sababu tauni yetu kubwa ambayo ni senta ya Kamwangi itaathiriwa kwa sababu hili bwawa limekaribia na limo katikati na ya jiji letu la Kamwangi.
Wameuliza kwa nini pesa imepatikana saa hii ya demu na haijaipatikana ya ofisi ya birth certificate, pesa ya kujenga court, ya kujenga hospitali, ya kujenga ofisi ya mashamba, ya kuleta hospitali mzuri, zote hakuna, na za barabara. Na ndio niko na wananchi wangu hapa wote, na wote wamesikizana wakiwa pamoja, hawataki damu. Na kama hamtaamini, mkuje hapa tuwaite, wawaambie wao wenyewe.
Bomet Governor Hillary Barchok wants the management